Wote tunafahamu Mwalimu Kashasha ni miongoni mwa walimu wazuri na wachambuzi wa soka, na alikuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao wamefuatilia kwa kina mchezo kati ya Yanga dhidi ya Biashara United, na hivi ndivyo ilikuwa tathmini yake kupitia TBC Taifa leo alivyokuwa akichambua soka ikiwemo goli la Yacouba Songne.
Mlinzi wa Biashara, lakini kwa na striker wawili wa Yanga wote wanataka kunodi ule mpira kuingiza kambani, lakini goalkeeper anayejitolea. Ndio uzuri wa umri mdogo, kwa sababu anaonekana ana riski sana, na bila kuriski pale Yanga walikuwa anafunga bao kutokana na namna jinsi mpira ulikuwa umetumbukizwa pale katikati kwenye goal area, kale kamraba kadogo. Jesse John.
Hizi ndio nafasi wanataka ili wasajiliwe na timu kama hizi hapa.
Of course wako sokoni na msimu unaelekea mwishoni, kwa hiyo lazima mtu awe na mipango kazi ya kutosha, unaangalia mbele, way forward ni nini, kubaki Biashara na ukaendelea kucheza mgango huko, ama utoke uendelee kucheza kwenye timu nyingine ukitengeneza career yako kwenye profile pana zaidi. Jesse John.
Sana sana Mwalimu Kashasha, Abdul Pandu Babaia Wabuza, Yanga 3, Salum Radebe pale Mtoni Kichangani Temeke, Yanga ushindi. Miro Boy anasema tunataka faida leo. Haya, asante sana. Ramadhani Kinye Kinye Mlandege Zanzibar, Biashara leo ni ushindi, bado yuko chini golikipa anatibiwa. Salama Kitambi na mke wake Salama Kitambi, mke wa Dr. Kimbao Mbagala Kuu, Biashara ushindi. Bo Magembe walegeza mwendo huyu Tabora, Biashara United ushindi. Makia Sijani wa Mtunduruni Singida anatakia ushindi timu ya Yanga katika mchezo wa leo. Anapewa kadi pale Daniel Mgole. Anabishabisha, anapewa kadi na mwamuzi pale. Inamaanisha nini Mwalimu Kadile?
Inaonekana kama kuna kitu amezungumza pale, kwa sababu inaonekana Mangale alikuwa anajaribu kumwelewesha, lakini kama amepata mwemko, pata jazba, emotional stress, sasa ikamgharimu. Nafikiri Mwandembo akaona isiwe tabu.
Kadi ya njano anapewa golikipa wa timu hii ya Biashara ya Mara. Bado bao ni bila kwa bila. Alfred Barongo akiwa maeneo ya Madale kule anafuatia kwa makini pambano hili. Anasema Mungu tusaidie. Bado bao ni bila kwa bila, lakini bado dakika zipo za kutosha sana. Dakika ya ngapi? Ya 8 ya kipindi hiki cha pili.
Ule mpira ukaingia kambani, bonge la bao, lakini baada ya movement nyingi, weaving style mbele ya penalty box ya Biashara Mara. Kwako Jesse.
Yalikuwa ni makosa ya goalkeeper Mgole, alikwenda juu lakini hakucheza mpira, angesafiri ile angeutipu mpira akautoa huko pembeni, lakini alikwenda akashuka. Makosa kama alikuwa siyafanyi sana golini kwangu mienzi hizo. Unapiga konzi ule juu kwa juu. Anashika kiuno anasema sasa shagharimu. Haya, nyuma huku sasa wana control kwa uzuri kabisa kwa vijana wa timu ya Biashara. Bao ni 1-0. Yanga wakiwa mbele. Asante sana wadhamini wetu Hitmax Wembe Bora, bila kusahau Rungu Medicated Soap, sabuni ya kufanya ngozi yako inakuwa laini na nyororo. Haya, Ninja anakwenda huku sasa, anapambana huku na nani yule? Judika anatoa mpira nje kwenda kwa ni kona. Refa anasema ni goal kick. Inakuwa ni goal.